Yeye ndio mwenyekiti wa Kenya Roads Board, ndiye anashirikisha mambo yote ya mabarabara Kenya hiyo.
Mimi nataka watu wa Kilifi na hasa sana viongozi, mkianza kuhesabu mawaziri katika serikali ya Ruto hapa Pwani, mujue nilikuwepo. Ni kweli ama si kweli? Ni credit ama si credit kwa rais wangu? Na leo hapa niko na kakangu na wengine wote katika serikali. Mheshimiwa Rais, mimi nataka niwaambie hawa wote ambao wamekuja hapa kwamba hii Jaribuni, labda kama hujui, hii ni zoni yako. Manake hapa tuko kwa broad based government, lakini pale mwanzo MCA wa hapa na hawa Jaribuni wote walikuwa wa William Ruto. Ndio maana tuko na MCA wa UDA. Kwa hivyo hawa watakuongeza cha pili na kama ingewezekana hata cha tatu. Ndosho ama sosho? Hebu mnyoseni kwa mikono, tutam, tutam, tutam. Mimi Mheshimiwa Rais nataka niseme hivi. Mimi kama mwenyekiti wa Kenya Roads Board tunaahidi ya kwamba katika ile mikakati yako kupitia waziri wako na sisi tunakuahidi ya kwamba pesa za kujenga barabara hazitakukwamia tena, kwa sababu hiyo ndio mikakati ambayo tuko nayo, Your Excellency. Tumelipa madeni ya barabara na hivi sasa tumeanza mchakato wa kuhakikisha barabara zikijengwa hazikwami. Lingine, Mheshimiwa Rais, hawa ndugu zangu wameomba, lakini hapa Jaribuni pia kuna mashule mengi, Your Excellency, na vile ambavyo umeshaombwa, mimi nataka nikushukuru, manake najua ahadi zako zinasimama. Onyo langu kwa wale wapinzani, mimi najisikia wanajiita United Opposition, na wao wenyewe wanajua wamekatika vipande vipande kama sukuma sokoni. Lengine nataka niwaambie wale ndugu zangu wa United Opposition, uraisi si asali kwamba ataambiwa ramba wewe na wewe mwingine je, ramba huyu, aje mwingine ramba na wewe. Nataka niwaambie kama hamuna plan vile rais wetu anasema, sisi wa Kenya nataka tuwaambie, tutawaonesha yule ambaye Wakenya wanasema ni two term na tutaendelea kuwa na yeye bila shida. Kumbuka, kumbuka, kumbuka Wamunyoro, mimi nilikuwepo na wewe, ulichokifanya wakijua. You have a lot of bitterness. Huyu bwana huyu tulimsumbua tukiwa tumekaa katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, abeba chuki na kizito na ndani bomu vindadi mikika jo kumala kwenda makazombo na mende, kumala kwenda makazombo na mende. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru na nikwambie ya kwanza, kama vile wenzangu walivyosema, tandika ulale. Shida yangu ilikuwa ni huyu bwana, unamwona huyu? Huyu Ali Hassan Joho, na maadamu tuko naye, Your Excellency, toa shaka hapa tunaheshimu sisi wote. Asanteni sana na Mungu awabariki.